Na hiyo ndio sihiri. Hakuna jamu ya sihiri. Sihiri ni sihiri, yaani ukisema sihiri ni uchawi. Je, uchawi mwingi utasema nini? Utasema ni sihiri. Bwana, lakini shari ni mufrad, ni single, ashrari ni plural. Lakini hapa Mungu akaleta kwa mufrad. Nisikize maana yake. Maana yake Mungu anamaanisha halili shari ambalo kwamba limesababishwa na uchawi na majini, isipokuwa lile jambo limekusanya vitu vingi likakuza lile jambo. Unaelewa? Mtu mpaka usikie watu wanapigana katika ndoa, watu wanaachana katika ndoa, watu wanatoa talaka katika ndoa, basi kumejazana mambo mengi ndani, yakiwa ndani yake fitna za watu, fitna za watu wa nyumba, sababu za yule mume, sababu za yule mke, ndio mpaka ikaja sasa wacha tuachane. Kwa hivyo zile fitna ni shari, ndio ikaja ile talaka. Haya, njoo nikufahamishe vizuri. Huwezi kupatikana na shari katika mambo ya kiuchawi mpaka upate yafuatia haya mambo manne. La kwanza kitu kinaitwa kaidun, pili makrun, tatu adhan, nne dhurrun, ndio alafu inakuja shari. Shari ni pale wewe haya mambo yote yashakupata, lajitokeza lile jambo, mtu amejua. Amjinga yule amejua tu kwa sababu amekosa kazi au kwa sababu hakupendwa na yule mwanamke amejua. Mjinga yule hana akili yule, ashaingia motoni. Aliyojua ingia peponi, kwa sababu kuna mambo yamejificha wewe hujui. Watu wamekosana, kama mtaki si awachane naye, mbona mpaka amemuua mwenzake? Ile ni shari imekuwa, si ndio? Lakini kuna haya mambo ambayo nimeyataja yamejificha, ndio ikaitwa shari kwa single. Lakini kuna mambo mengi, nikufahamishe kidogo mambo haya. Kaidun ni nini? Kaidun, wataalamu wanasema, tuseme kwa Kiswahili ndio mnielewe, ni kitu kizuri kilioficha kibaya, na hii ndio formula ya wachawi. Kitu kizuri kilioficha kibaya. Mtu hawezi kufanyia sihiri, uchawi, mpaka kujue wewe, mamako, ukoo wako, kila kitu chako, jina lako la mamako, la nyanyako, achukue vitu vyako vya ndani, achukue manyele, achukue nguo za ndani, akujue ndani yako, ndo akubebe sasa, aende akakuzike kaburini au baharini au akupeleke kwa maji.